Naam, karibu sana mtazamaji wetu wa Magesa Media, na kama huja subscribe muda wakati wako wa kufanya hivyo ili upate taarifa zote zinazohusu michezo na burudani kupitia hii channel yetu ya Magesa Media. Naam, na miongoni mwa uchambuzi ambao tunakuletea muda huu ni kuhusiana na mechi ya Simba na Stellenbosch ambapo tumekutana na mchambuzi wa masuala ya michezo Bwana Derrick Kaimba, na leo tupo naye hapa tujuze kidogo kuhusiana na mechi hii ya Simba na Stellenbosch ambayo inaenda kuchezwa pale uwanja wa Amani Complex pale Zanzibar. Naam, karibu sana Bwana Derrick Kaimba.
Asante, asante, asante Magesa, mmekuja na jambo gani sijajua hii leo.
Naam.
Mnatamani tulizungumzie.
Naam bwana, tumekutinga hapa, tunataka utupatie uchambuzi kidogo kuhusiana na hii mechi ya Simba na uweze kutuambia kwamba wewe unaionaje kwa upande wa Simba, anaichukuliaje hii mechi ya Stellenbosch ambayo inakuchezwa kwa uwanja wa Amani Complex
To my own side utakuwa ni mchezo mzuri ambao kwa Simba na wanakuwa na advantage kubwa kwa sababu wanakwenda kuanzia katika ardhi ya nyumbani, nikiwa na maana visiwani Zanzibar. Zanzibar ni kama nyumbani unajua kwa Tanzania, kwa sababu hapa ni bara, kule kule pia ni wapi? Ni visiwani.
Zanzibar.
So tunakuja kushuhudia mchezo ambao bado Simba amevuka maji na kuelekea Zanzibar, lakini bado ni nyumbani mwa Tanzania, kwa maana tuna muunganiko kati ya Tanganyika na Zanzibar.
Na Zanzibar.
Lakini pia vile vile nashuhudia kwamba kutokana na marekebisho ambayo yapo katika dimba la Benjamin William Mkapa kuhusiana na swala zima la pitch, ambalo nina imani ya kwamba kama Simba atafanikiwa kuingia fainali, ninaamini ya kwamba fainali itakwenda kupigwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Ndio shauku la kila mmoja na Mtanzania ya kwamba fainali iende ikapigwa katika dimba la Benjamin William Mkapa. Sio shauku tu la kila Mtanzania, ila hata Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania naye pia nina imani ya kwamba kama Simba atafanikiwa kufika hatua ya fainali, ni dhahiri shahiri mechi yake ya mwisho atakuja kumalizia katika dimba la Benjamin William Mkapa.
Naam.
So kila mmoja anakuwa na shauku na kutamani kuiona Simba ikija kumalizia katika ardhi ya nyumbani, na kila mmoja na kila Mtanzania ana wish kuliona kombe bora la michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika katika ardhi ya Tanzania. Nitoke huko nirejee kule ambako ameniambia kuhusiana na mechi kati ya Simba dhidi ya klabu ya soka ya Stellenbosch kutokea pale nchini Afrika ya Kusini. Of course nimejaribu kufanya survey nyingi. Kocha wa Stellenbosch ameanza kuzungumza kwamba kuna striker atakayekwenda kumkosa katika mchezo huo ambao unatarajiwa kupigwa hapo kesho katika dimba la Amani Complex pale visiwani Zanzibar. Na huu inaweza ikawa ni advantage kwa Simba, kwa timu kama Stellenbosch wanakwenda kumkosa mchezaji wao ambao ni striker tegemezi ambaye atakuwa nje kwa mujibu wa majuma matatu, kwa mujibu wa taarifa kutokea pale Afrika Kusini ya Stellenbosch ambayo inashiriki katika hatua ya nusu finali. Lakini pia vile vile unabidi uiangalie club kama Stellenbosch. Lakini kabla sijaizungumzia Stellenbosch, nataka twende tukaizungumzie club ya Afrika Kusini totally in general. Unapoizungumzia Afrika Kusini, wana timu tatu ambazo zinashiriki kwenye tournament za CAF.
Ndio.
Nikiwa na maana kwenye CAF Champions League, nikiwa na maana kwenye CAF Confederation Cup. When you talk about kwenye CAF Confederation Cup, unamzungumzia timu kama Stellenbosch kutokea pale Afrika Kusini. When you comes kwenye tournament za CAF Champions League, no doubt tutakwenda kuwamzungumzia Orlando Pirates pamoja na Mamelodi Sundowns ambao wanaonekana wapo kwenye peak ya hali ya juu kabisa. Na hizi timu zimefanikiwa kuingia nusu finali, sio kama zinabahatisha kwa ajili ya kuingia. But ukienda kuangalia timu kama Orlando Pirates kwa misimu kadhaa ya nyuma ilikuwa inaonekana inajitafuta. Ni dhahiri sasa tunaweza kusema imejipata, na kuna vita kubwa ambayo inakwenda kuingia sasa hivi kati ya Orlando Pirates pamoja na Mamelodi Sundowns. Mamelodi Sundowns wanaonekana kama wameshuka kiwango, japo si kiwango kimeshuka kwa mujibu wa asilimia kadhaa ambazo unazoziona, ila ni moja kwa moja wanaonekana ile quality na ile ubora waliokuwa wakicheza nao kwa misimu kadhaa nyuma kwenye tournament hizi za kimataifa, ni dhahiri wanaonekana kama uwezo umeshuka. Either hatuwezi kusema kama uwezo, lakini mimi naweza nikatumia kama performance moja moja ya mchezaji inaweza ikawa imeshuka. Lakini inaenda kwa rudi kwa timu kama Orlando Pirates, although wanacheza general in team way, wanaonekana kama ni timu ambayo yenye impact kubwa na muunganiko mkubwa wanapokuwa wako ndani ya pitch. So kwa upande wangu, Tukirudi kwenye tournament kwa upande wa Afrika ya Kusini, nowadays wameonekana ya kwamba wanafuraha kuona kile ambacho timu zao zinapokuwa zinaelekea kwenye tournament kama hizi. Lakini yote 9 10, kuna vita nyingine ambayo ipo kati ya Misri, kuna vita nyingine ipo kati ya Misri, kumradhi, Misri pamoja na South Africa. Ukiangalia kuna vilabu vingine vya Misri ambavyo vimeingia katika tournament za hatua ya nusu finali ambazo leo hii na imani zinakuwa zinacheza. Nazungumzia Ahly atakuwa pale saa 10 dhidi ya Mamelodi Sundowns, lakini Orlando Pirates na mwenyewe pia atakuwepo dhidi ya Pyramids. Tutakwenda kushuhudia bonge la game katika mchezo. Lakini pia vile vile ukirudi kwa upande wa Stellenbosch hapo kesho, no doubt wanakwenda kukipiga dhidi ya klabu ya soka ya Simba, ambayo Simba na wenyewe pia wanahitaji kwenda kufika hatua ya fainali ambayo wapinzani wao walishaifanya misimu kadhaa ya hapo nyuma, takriban kwa miaka kama mitatu hivi ama miwili iliyopita. Tumeishuhudia Young Africans ikifuzu katika hatua ya fainali na kwenda kupoteza katika ardhi ya Benjamin William Mkapa, lakini alienda kurekebisha makosa, isipokuwa tu kanuni ya magoli ndiyo alimfanya Young Africans kukosa goli kutokana na kwamba aliruhusu magoli mengi katika ardhi ya nyumbani. So mimi kwa upande wangu I wish kwenda kuona Simba dhidi ya Stellenbosch wanakwenda kufanya vizuri. Although ukiziangalia tactically pamoja na numbers zinakuwa zinaongea. Ukimwangalia mtu kama Simba ana performance kubwa unapokuja kuizungumzia kwenye tournament za CAF. I don't know, no matter what's in CAF Confederation Cup, no matter on CAF tournament.